Ningeomba serikali pia ilete elimu bure hata kwa ngazi hizi za juu, kwa sababu hata sisi bado tuna uhitaji wa kupata elimu ya bora. Kwa majina naitwa Halima Temi, nasoma katika shule ya sekondari Temeke Form 6 PCM. Leo hapa nazungumzia kuhusu swala la umuhimu wa elimu bure katika nchi yetu. Kwanza, hapo nyuma watoto wengi walikuwa hawaendi shule kwa sababu ya wazazi wao kukosa ada na kuwanunulia baadhi ya vifaa ili tu wachangie kwenye mambo ya ada. Lakini baada ya kupata elimu bure, tunaona kwamba idadi kubwa ya wanafunzi imeongezeka mashuleni na watu wengi wamekuwa wakipatiwa elimu kwa sababu ya elimu bure kutoka serikali. Kwa mfano, mwaka 2022 sasa wanafunzi waliojiunga kidato cha kwanza ni takriban 900,000. Kwa hiyo ongezeko hilo lina faida sana, kwa sababu tukishapata elimu bora itasaidia katika maendeleo ya nchi yetu kwa sasa na baadaye. Kwanza, vifaa vitendea kazi, kwa mfano vitabu. Katika shule yetu hii wanafunzi wa O level wapo zaidi ya 2000. Sasa katika swala la vitabu inakuwa finyu kidogo, kwa hiyo wanakuwa hawapati yani vifaa vya kutosha kwa ajili ya kupata maarifa mbalimbali. Pia kwa wale wanafunzi wanaosoma science katika maabara zetu hivi, pia vifaa ni vichache, vingine ni vibovu. Kwa hiyo tunaomba serikali ituangalie kwa jicho la tatu kutushughulikia katika hasa hasa sisi tunaosoma masomo ya sayansi, hata wa arts nao pia watuletee vitabu vya kutosha. Changamoto tunazopitia ni kwamba kwa wale wanafunzi ambao hawakulipa ada, hasa hasa katika kipindi karibia na moku, walikuwa wakirejeshwa majumbani kwao. Sasa kile kipindi ambacho unakaa nyumbani, wanafunzi huku wanaendelea kusoma mbele, wakati huku wao wanakuwa bado nyuma na wanapata elimu maarifa machache pindi wanaporejea katika mashule. Pia wanakuwa hawana uwezo wa kuona matokeo yao pindi yanapotoka. Sasa yeye anakuwa hajijui, je, nimeendeleaje, nimefanya vizuri au vibaya. Mimi ningeomba serikali pia ilete elimu bure hata kwa ngazi hizi za juu, kwa sababu hata sisi bado tuna uhitaji wa kupata elimu ya bora. Pia vitendea kazi, hasa hasa wanafunzi wa science, pia hata wa arts, tupatie miundombinu bora. Kwa mfano ukiangalia hata hapa shuleni kwetu, kama unavyoona hakuna feni, umeme hautoshi. Kuna wanafunzi huwa wanakuja kusoma hapa usiku. Kuna madarasa ifika usiku, madarasa ya juu yanakuwa na umeme labda au ya chini hamna. Pia katika kipindi hiki kuna mgao wa umeme. Sasa kwa mfano ikitokea labda eneo hili la Temeke umeme unakatika usiku, hatuna generator. Kwa hiyo ina maana tena tunakuwa hatusomi, tunaenda kulala, badala ule muda unakuwa umepoteza. Badala wangesoma kitu fulani wasogee mbele, wanakuwa tena hawasomi.
Kwa majina naitwa Agnes Simon Elia, ni mwanafunzi wa form 4 katika shule ya Temeke Sekondari. Elimu bure kwa ninavyoelewa mimi, elimu bure ni namna ambavyo wanafunzi tunasoma bila kulipa kiasi chochote, iwe yani kwa mitihani, kwa viti au chochote, yani mzazi halipi chochote. Elimu bure mimi naona ina faida kwa sababu watu ambao hata hawajiwezi kimaisha nao wanasoma na ambao wanajiweza wanasoma, kwa sababu mzazi kama angekuwa hana hela afu elimu sio bure, angekuwa mwanae hasomi, lakini anasoma kwa sababu nini? Elimu nini ipo bure, tunasoma bure. Mimi elimu bure imeninufaisha kwa sababu nakuja shule silipi chochote, ninasoma, sina mawazo kwamba labda mzazi wangu hajatoa ada au akiniambia sina hela nianze kuwaza kwamba kesho sitokuja shule kwa sababu sina ada. Siwezi nikafikiria hicho kitu kwa sababu elimu ni bure. Kwa changamoto mimi sijaona kwa ajili tunasoma. Hauwezi kuambiwa ukae chini kwa sababu viti havijaletwa, sio kweli. Viti vinaletwa, mitihani tunafanya, kwa ajili serikali inashughulikia hivyo vitu vyote.
Kwa majina naitwa Yaya Abduli Oda, ni mwanafunzi wa kidato cha 4 B Science. Mimi kama mimi Elimu bure imenisaidia kwa sababu nahisi kwa kutokana na familia yangu mimi, inawezekana wasingekuwa na hiyo ada ya kunilipia sekondari, au ingekuwa mtihani hivyo ningekosa vipindi vingi sana, au ningekuwa ni usomaji wangu ni wa shida. Kwa kutokana na elimu bure ikanisaidia mimi kuja shule kusoma na kutaka kufikia malengo yangu ambayo nitayafikia. Yaani imewafanya wazazi wengi kwamba kubweteka na wanafunzi wao, yani na watoto wao. Yani inamaanisha kwamba mzazi sasa elimu bure kashaekewa, lakini hivyo kununua tu vifaa pia inakuwa mtihani. Kwa hiyo inapelekea sasa wanafunzi wenyewe kwanza hawasomi kwa bidii, hawaoni uchungu wa pesa za wazazi wao. Yaani wao wanasoma soma tu, mradi kaja hapa shule kakua, kamaliza, si anajua mzazi atoe hata 100. Kwa hiyo yani anakuwa hasomi kwa uchungu, na sometimes kama ufaulu unashuka hivyo yani. Changamoto hiyo ipo kwa sababu nimesikia hata juzi hapa viongozi wanawashauri wazazi waandikishe wanafunzi wengi. Sasa kuandikisha wanafunzi wengi na shule zikiwa ndogo inamaanisha tunakutana tunakaa wengi darasani. Mfano mnaweza mkakaa watu 80, alafu mwalimu anaweza kuhold watu kama 47 hivi, umeona? Kwa hiyo mkiwa 80 watakaoelewa yani at most ni wale wa mbele, ila wale wa nyuma kwa asilimia kubwa hawataelewa chochote kwa sababu mnakuwa wengi sana darasani. Yaani mimi nina ushauri kwamba wameweka elimu bure sawa, na wanataka wanafunzi wengi wapate elimu. Ushauri wangu ni kwamba unaweka elimu bure, uwe na shule zinajengwa kwa kila mwaka. Sasa sisi serikali yetu wakimaliza watu labda 20,000 wanajenga shule 8. Umeona? Wakimaliza sio watu wangapi wanajenga shule ngapi? Hasa kama mmeweka mnajua wanafunzi wazalishwe wengi, sio mpaka msubiri mwisho wa mwaka ndo mjenge shule. Inamaanisha huu kipindi cha katikati na mnajua mna wanafunzi wangapi kama wizara, mnatakiwa muongeze hizo shule hizo za kujenga ili watu wakimaliza wapate kwa kusomea. So wanamaliza wanaenda kukaa 90 darasani. Hiyo inakuwa haina mantiki.
Kwa majina naitwa Joyce Mashaloi, ni mwanafunzi wa Temeke Sekondari. Naishukuru sana serikali kwa swala la elimu bure. Imetusaidia sana wanafunzi katika swala la elimu bure. Wanafunzi tulikuwa tunashindwa kuja shuleni kutokana na wazazi kutokuwa na kipato cha kutokuwa na kulipia labda ada ambazo ni karo za shule, kushindwa kutushonea nguo za shule na vitu vinginevyo. Lakini tunashukuru sana serikali kwa kutuletea elimu bure, kwa maana imeboresha elimu, tunafundishwa vizuri, walimu wanaingia madarasani. Changamoto zipo nyingi. Changamoto ni nyingi kwa wanafunzi, kwa sababu unakuta elimu bure inapelekea wanafunzi tunakuwa wengi, unakuta saa nyingine madarasa machache, viti vichache, meza chache, ingawa elimu bure. Kwa hiyo unakuta wanafunzi ni wengi, lakini na thamani za shule ni chache. Kitu ninachomuomba rais wetu, mama yetu, Mheshimiwa Mama Samia, ndiyo tunashukuru kwa elimu bure, lakini aangalie katika swala hili, atuongezee thamani za shule kama viti, meza na hata madarasa atuongezee vile vile.
Kwa jina naitwa Mwalimu Mliomi. Natokea shule ya sekondari Temeke. Shule yetu ipo manispaa ya Temeke, kata ya Sandali, na ni shule ambayo inafadhiliwa na serikali au ipo chini ya uangalizi wa serikali kwa 100% kwa maana ya elimu bure kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Kwa kweli tumekuwa ni wanufaika wa elimu bure kwa mambo mengi sana, na mwamko kwa wazazi umekuwa ni mkubwa, licha ya kwamba tuna changamoto za hapa na pale, lakini kiujumla zaidi ya 99.9% imekuwa ni sera yenye mafanikio makubwa sana, na yote ya yote kwa nature, kwa maana ya asili ya Watanzania wamekuwa ni watu ambao wanahitaji kuelewa na serikali kwa mambo mengi ikiwemo elimu, afya, miundombinu kadha wa kadha na vitu kama hivyo. Kwa kweli tunapenda kumshukuru sana hayati Rais John Pombe Magufuli kwa kuemphasize na kureinforce policy ya Education for all education, free education kwa maana ya kuanzia elimu ya awali mpaka sekondari. Na yote ya yote udahili wa wanafunzi kwa maana ya recruitment ya wanafunzi kwa kidato cha kwanza imeongezeka mwaka hadi mwaka. Kwa shuleni kwetu hapa tumekuwa na ongezeko la wanafunzi kulinganisha na miaka ya nyuma. Kwa mfano mwaka huu tumekuwa na recruitment ya wanafunzi kwa maana wanafunzi waliochaguliwa kidato cha kwanza kupata hiyo elimu bure kutoka huko elimu ya msingi, tumekuwa na wanafunzi almost wanafunzi 400. Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo elimu hii imekuwa na positive perception kwa jamii ambayo inatuzunguka. Kwa hiyo tunazidi tu kuiomba serikali sikivu ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, tuendelee kuboresha pale ambapo tunaona kuna mapungufu ya hapa na pale, ikiwemo kutuongezea madawati, ikiwemo kutuboreshea miundombinu yetu. Lakini kwa kweli kwa asilimia kubwa tunasema tuna mafanikio makubwa sana kwenye elimu bila malipo. Asante sana. Changamoto imekuwa tu ni kwenye upande wa madawati, ingawa tuna changamoto ndogo sana upande wa madawati, lakini tunafanyia kazi pale ambapo tuna mapungufu kama hayo. Lakini kwa kweli naweza kusema si changamoto za hivyo, changamoto zimekuwa ni za kawaida sana upande wa madawati. Changamoto nyingine ni wazazi wenyewe wamekuwa na kutokuwapusha watoto kuja shule. Tuna baadhi ya watoto ambao kwa kweli wamekuwa na mwitikio mdogo sana wa elimu, na kwa kweli tunahitaji sana support ya wazazi hasa katika swala zima la mahudhurio. Yeah, that's all. Kwa kweli hatujawahi kuwa na changamoto kama hiyo. Mimi ninavyojua kwa sheria za utumishi wa umma ni watu tu wana pasivu hivyo, lakini mimi ninachojua kwa sheria za utumishi wa umma waajiriwa wote wa serikali wanalipwa mshahara in time, na kwa kweli hizo challenges labda tuseme private schools, lakini kwa government schools salaries zinalipwa in time. Hata kipindi ambacho elimu ilikuwa ya malipo, ya bila malipo, elimu ya malipo, salary ipo in time kwa kweli. Hizo ni perception tu kwa watu ambao